Kufuatia ongezeko la mimba za mapema katika baadhi ya sehemu za taifa, juhudi zimekuwa zikiendelezwa ili kukabiliana na hali hiyo katika kaunti ya Busia. George Maringa ana taarifa hiyo kwa kina.
Fumbo la ongezeko la visa vya mimba kwa wasichana wadogo katika kaunti ya Busia limezidi kuzua tumbo joto, huku takwimu zikiashiria kuwa zaidi ya wasichana 6,000 walipata mimba mwaka jana, hii ikiwa ni asilimia 21.
We have girls as young as 10 years engaging in sex and also resulting in pregnancies very early. We have a total of about 84 girls last year in 2016 getting pregnant between the age of 10 and 14 years. When we expand this age to include up to 19 years, the figures rises to 6,000, over 6,000 girls getting pregnant.
Sababu za ongezeko hili likiwa umaskini, na la kusononesha zaidi ni wasichana wanaoshiriki ngono ili kupata hela za kununua visodo.
Majority of them actually being because of poverty. We have some being influenced by societal trends like the social media. We have poor parenting. We have sponsors that are actually elderly men, confusing these girls into these practices.
Hali hii ilileta pamoja washikadau mbalimbali kwenye kongamano lililoongozwa na naibu gavana Moses Mulomi ili kutafuta suluhu ya kudumu, huku serikali ya kaunti ikiwa na kibarua cha kununua visodo.
We'll be looking at a program included in its own financial programs to try and support this initiative. At the moment, I don't think we have a very clear program in line, but I know that with the supplementary estimates coming up, we will be pushing to get our assembly to approve some support to this initiative.
Ni kongamano linalonuia kupata suluhu ya kudumu ukizingatiwa kuwa elimu na maisha ya wasichana hawa imo hatarini.
Utapata ya kwamba kuna wasichana wengi hata ambao wamezaa na hawakuzalia hospitali. Kwa hivyo zile nambari hazitakuwa. Na leo ninafurahi sana ya kwamba serikali, county government ya Busia imekubali ya kwamba sex for pads ni ukweli.
George Maringa,